Walikuwa na sifa ambao walikuwa wanatakiwa wasimame mbele ya mfalme. Kwa hiyo sio tu kwamba nakuchekesha, kibiblia ni sahihi. Sema amina. Haya, msimame wawili, mtolee mfano. Achana na hiyo. Wawili. Usimame hapo ili na wengine wawe wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wako wawili, naomba msimame pale. Haya, mshikane mkono marafiki hawa. Mshikane, mnashikana afu na yeye mnaonekana wote mmetoka. Tuwaulize kwanza walikozaliwa. Marafiki hao wanatembea pamoja huku. Jamani, nataka msimame hapo. Mjanja sasa awasaidie. Naweza jua uvumilivu wa hali ya juu sana. Haleluya, afu umerudi na masarausa haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuachane na hiyo, mwende mpaka pale mrudi tena. Bwana asifiwe. Na shule nazo ni za muhimu. Haya, mrudi tuone tena wanashikanaje. Sasa nataka tuwe tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanatembea pamoja huku wanaongea. Huku wanaongea. Sasa wakati naongea basi niangalie ni rafiki yangu. Mnamteta mtu fulani hivi. Maana urafiki wa wanawake mara nyingi ni kusema watu. Amina, mrudi. Mfungeni makosea. Yaani tuna hakaribia wala hakuita Mungu wala hakuomba. Hebu soma tena. Hey. Akalifanyaje? Akalibiringisha lile Aliomba.
Jiwe.
Ndio maana unaweza ukaona watu wengine wao wanaleta shida sana kwenye huduma hizi. Anasema mbona hataji hata jina la Yesu? Mbona hataji hata jina la Yesu? Ni ufahamu mdogo katika mambo ya Mungu. Umeona hiyo 28? Amebarikiwa na babake, lakini hapa amekutana na Mungu mwenyewe. Na Mungu amemhakikishia kwamba atakuwa pamoja naye. Kwa lile jiwe wala halimsumbui, wala hahitaji aanze kumsumbua, kumuita Mungu. Mungu yuko pamoja naye. Kwa ni kitendo cha yeye ku take action, chukua hatua. Ndio maana nasema kuna vitu lazima uviondoe. Lazima ukabiliane na vitu kuviondoa, ukiamini kwamba mbingu ziko pamoja na wewe, kwa sababu jana tu umekutana na Mungu, jana tu umekutana na Roho Mtakatifu, unaye, alafu unaanza kumuita ashuke. Hata hii swala ya kuita Baba Roho Mtakatifu shuka, ashuke kutoka wapi wakati yuko duniani? Hayo ni maombi ya kitoto. Yakobo akakaribia, akafanyaje alipokaribia? Hakuomba, alikaribia tu na kuondoa tatizo. Kwa sababu gani? Yuko pamoja na Bwana wa majeshi. Mungu yuko pamoja naye. Hatakiwi tena kumwita kutoka mbinguni, yuko pamoja kwa kila anakoenda, mbingu ziko pamoja naye. Kwa hiyo hiyo imani lazima uwe nayo. Kila ninapokwenda siko peke yangu. Hata kuenenda kwako hautaishi maisha ya dhambi. Kisha alijua hilo, maisha ya dhambi yatakufa. Kwa sababu mara nyingi dhambi inakuwa rahisi sana mtu kutenda dhambi asiyejua kwamba Mungu yuko hapo. Rahisi sana.
Kwa sababu watu wengi wanafikiria Mungu yuko mbinguni, ndio akili ambayo imejengeka. Kwa hiyo hata anapoomba akili yake anafikiria kwamba Mungu yuko mbali sana. Kwa hiyo kama Mungu yuko mbali sana, ni rahisi mtu kutenda dhambi. Ukishajua hapa siko peke yangu, huwezi kutenda dhambi ovyo ovyo. Huwezi. Huwezi. Kwanza utasema kama anavyosema Yusufu, nifanyeje ubaya huu nikamkose nani? Kuna watu wawili alitaja. Kwa hiyo alijua hata kama niko katika nchi ya ugeni, lakini Mungu yuko pamoja na mimi.